Safi dada.
Mzima?
Mzima kwema.
Mbona kaa mbali bwana? Wanasema mgeni akija mwenyeji uwe karibu. Hongereni.
Kama kawa.
Unajisikia furaha kiasi gani?
Da, tuko poa lakini ndio hivyo hivyo bwana.
Ah, ndio hivyo hivyo kivipi tena?
Tulitakiwa tushinde mechi zote mbili, sema ndio hivyo. Mechi ya kwanza tulipoteza, mechi hii tume maintain, tumerudisha magoli mawili, tunamshukuru Mungu.
Mtani ulikuwepo na wewe?
Nilikuwepo kama kawaida.
Eh? Kipi kilikufanya leo uwepo hapa?
Licha ya kwamba wametoa kiingilio, ila hii ni sehemu ya mchezo na sisi Watanzania wote tunapenda mchezo.
Ndio.
Mimi nimekuja hapa kuangalia mpira mzuri, mpira umechezwa, nimefurahi matokeo na hapa hongera watani zangu.
Ulitegemea mtani wako kufuzu hatua ya makundi, maana mlikuwa mnamwombea dua mbaya.
Ni sawa ukitoa ushabiki, ila mimi nitegemea atapata matokeo makubwa zaidi ya haya. Sema kwa sababu tu mipango inaenda tofauti na malengo ya watu. Ila mimi nitarajia ataanza kupata ushindi kuanzia goli 3 na kuendelea juu.
Yuda huyo.
Wanasema wewe Yuda.
Hapana.
Eti ni kweli?
Ilikuwaje?
Mwambie huyu hapa, mwambie.
Hatukuwahitaji kwenye jambo letu, sema wamejileta tu. Ila hawakutegemea kilichotoka ndani.
Amejileta mwenyewe.
Tumewafanyia surprise.
Sawa, kikosi leo kimecheza pasipo mwalimu mkuu, Mwalimu Romain Folz. Wenyewe mlidhihirisha kwamba aondoke mara baada ya timu yenu kusema haifanyi vizuri. Leo mnazungumza lipi kwa timu yenu namna mlivyoiona?
Kikosi
Alistahili kuondoka kweli ama kuna namna kama mmemmisimisi?
amna alistahili, maana kwa aliyoyafanya tuliyapokea. Alitupa ngao ya jamii, tumeshukuru. Tunamshukuru. Tulimpa mikono yote miwili ya kwaheri. Ndio.
Leo yeye, kesho wewe.
Ni kweli mimi kesho napata ushindi mkubwa sana. Sana.
Ushindi mkubwa.
Sana. Kesho nakuja na jezi yangu hapa mpya, safi kabisa, imeandikwa jina kama hili hili.
Mbona kama mnaonekana hamna pressure yoyote, nyi kama hamuogopi yani.
Sisi sasa hivi tumezaliwa upya. Kwanza Simba tulichelewa kutimua kocha. Yule kocha alitakiwa atimuliwe toka mwaka jana.
Mwalimu Fadlu. Sawa bwana, dua yako kuelekea mchezo wa kesho wa mtani.
Wapigwe 4.
4. Yaani kwamba hata ile advantage ya magoli 3 isiwasaidie kesho.
Ndio. Kabisa. Yaani mimi sikufichi.
4-0.
Siwaombei mema wafungwe.
Wafungwe.
Ndio.
Uombe dua njema hata kidogo.
Kabisa.
Bwana we.
Yaani wapigwe goli 4 kesho, 4-0.
4-0. Wakati walisema wao ndio wanakutaka wao utoke.
Nakwambiaje? Walianza wao kushinda, tukawaambia subirieni, tutaona watakao kuja hatua, watakaoanza kufika hatua makundi ni wakina nani. Muulize wakina nani wako hatua makundi.